Mawasiliano katika maeneo hayo mengine inakuwa ni shida, lakini kwa sababu umeandaliwa vizuri, wakulima wote wanatambuliwa kama vile ambavyo mazoezi mbalimbali hapa nchini tumekuwa tukiyafanya na analeta ufanisi ama impact ambayo ni sahihi, na kwa ulimwengu wa sasa hakuna ambacho ni kigumu katika jambo hilo. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Kombo Mwishehe kwa swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa katika jibu lako umesema unaendelea kutoa taaluma kwa wakulima wa maeneo hayo au aina hiyo, lakini katika jimbo lako la Micheweni na jimbo langu la Wingwi wamo wakulima wanaolima katika maeneo kama hayo. Je, ni wakulima wangapi ambao wamepatiwa taaluma kupitia majimbo mawili hayo?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nijibu Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Wingwi, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nikubaliane kwamba na mimi wakulima wa jimbo la Micheweni na wakulima wake tunalima katika maeneo baadhi, tunalima kwa maeneo ya pamoja kwa maana ya mabonde ya mpunga. Lakini swala la taaluma, yeye mwenyewe Mheshimiwa mwakilishi ni shahidi kwamba mimi nimefika mara kadhaa kuenda kuwaelimisha wakulima kama waziri na tukaweza kutoa huduma katika bonde lile. Sasa hivi kuna mabadiliko, lakini kwa utaratibu wa kawaida wizara tuna mabwana shamba na mabibi shamba na maafisa kilimo wa wilaya katika ngazi kama katika wilaya zote. Kazi hiyo ni kazi ya kila siku na wakulima wetu wanapewa taaluma inahusiana na kilimo. Lakini vile vile mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba tulikuwa na tumetumia vipindi vya redio pamoja na televisheni, kwamba vipindi kama hivyo havifanyiki mara kwa mara, lakini takriban katika mwaka huu ambao tunaenda nao jumla ya kama vipindi visivyopungua 7 vimerushwa hewani, kwa maana vipindi 4 vya redio na vipindi 3 vya televisheni viliweza kurushwa hewani kwa ajili ya kufundisha ama kutoa taaluma ya kilimo kwa wakulima wetu. Maana yangu ni kwamba namba kubwa ambayo imeweza kusikiliza vipindi vya redio ama wale wanaotumia fursa ya bwana shamba na maeneo mengine ni kwamba taaluma kwa ujumla wake wanaendelea kupata siku hadi siku. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Said Saleh Salim kwa swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniruhusu tena na mimi niulize swala moja kwa Mheshimiwa Waziri la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa kuwa katika jibu lako mama ulituambia hapa kwamba wizara pamoja na mbinu nyingine, lakini mnawahamasisha wakulima kupanda mazao aina ya kunde ili kurutubisha mashamba yao. Je, wizara yako ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima kupata hayo mazao bora ya jamii ya kunde ili waweze kurutubisha mashamba yao?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Said Salim Saleh, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la wananchi jimbo la Tumbe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa anaendelea kukiri kwamba wizara inaendelea kutoa taaluma kwa wakulima hao ili kuweza kuona kwamba wanalima mazao ambayo yanaweza kuja kama vile jamii ya kunde ili kusudi kuweza kusaidia urutubishaji wa udongo kwa haraka. Lakini vile vile jitihada za kuwasaidia wakulima ili kuweza kuona wanapata taaluma juu ya mazao hayo ambayo tunayasema. Mheshimiwa, nataka niseme tu wazi wazi kwamba jambo la kwanza sisi kwetu kama wizara ni kusimamia utaalamu na wataalamu ili kusudi kuhakikisha kwamba utaalamu na wataalamu wanafikia wakulima wetu kuwapatia huo ujuzi ili kuweza kubadilika. Suala la upatikanaji wa pembejeo, jambo hili ni kwamba kama ambavyo tumesema katika jibu mama kwamba tayari tunaendelea kusaidia wakulima kuwapo na masoko hapa Zanzibar ambayo yataweza kusaidia jitihada za serikali katika kuwauzia wakulima wetu mbegu ama pembejeo mbalimbali ambazo wanazihitaji. Na mheshimiwa, kwa faida tu sasa hivi tayari maelekezo ya serikali ni kuwa na wafanyabiashara maalum ambao wataweza kuleta ama kuagiza pembejeo mbalimbali zinazohitajika kwa wakulima ili kusudi waweze kupata mbegu ama pembejeo zilizo na ubora kwa lengo hilo hilo la kuzalisha kwa tija zaidi. Na kazi hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti tayari kwa faida tumeianza na inaendelea kuwa na mafanikio. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, maswali na majibu yamemalizika, na kabla ya kuendelea na shughuli nyingine, naomba tutambue wageni wetu wa leo siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 5 23.